Hizi t-shirt nahisi kwa baadhi ya watu mmeshaziona mtaani, na kuna hizi kofia zake. Hii someni kwanza hapa, hii sijui itaonekana vizuri. Kuna hii hapa. Ivana ni t-shirt zenye picha ya mama yenu, shangazi yenu. Hizi zimeandikwa CHAMATA. Sasa bana, hizi t-shirt hizi nimezitafuta kwa ajili ya maandamano tarehe 29 kuwachanganya wao, wajifanya wajanja. Lakini sasa kuna kitu kimekuja kunishangaza kwa sababu t-shirt nyingi za CCM nembo yao hapa, hata kama kuna rais lazima iandikwe Chama cha Mapinduzi, kirefu sio kifupi, na kifupi ni CCM. Cha pili inakuwa na picha rais, hatukatai lazima iwepo isiwepo. Kuna ile picha nyundo, sina nini ile nyundo hivyo, lakini hii ina picha ya shangazi yenu na imeandikwa CHAMATA. Sasa kuna mtu nikamfuata nikamuuliza, yule mshikaji yeye anachokijuaga mimi ni CCM. Ila hajui kwamba kuna watu tumekaa kijanja. Nikamuuliza nini maana ya CHAMATA? Alichoniambia CHAMATA ni baadhi ya wanachama wa CCM walio tuseme waaminifu, baadhi ya wanachama wa CCM waaminifu waliojitenga na kutengeneza kaka group CHAMATA, kiasi kwamba wao wanasema CCM kuna baadhi ya watu ambao hawaeleweki, yani mamluki. Kwa wao ambao wanahisi ni bora kuliko wale, ndio wakatengeneza hiki kitu kinaitwa CHAMATA. Kirefu chake ni Chawa wa Mama Tanzania. Na hivi unavyoviona wametengeneza, ukiachana mwanachama wa CCM mwenye kadi ya CCM, kuna mwanachama wa CHAMATA ambaye ana kadi ya CHAMATA. Unaona sasa kwa nini nimeamua kuambia hiki? Nikamuuliza sasa, hii labda inawasaidia nini? Hamuoni kama kuna mtu ambaye hamuelewi kwenye chama chenu mngeweza kumbagua na kumtenga? Akasema hapana, tumeamua kufanya hivi kwamba hiki chama kina uwezo wa kuamua hii CHAMATA, yaani kama hawakutaki CCM au wakitaka upotee, hawa wanakupoteza dakika mbili. Sasa nimekaa nimewaza, kama Tanzania tumefikia hatua hii,